Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mtazamaji wa SAVP Online TV, habari za asubuhi popote pale unapotutazama na karibu kwenye magazeti ya leo, ikiwa ni Aprili 23 ya mwaka 2020. Nakaribisha kwenye magazeti ya leo, lakini endelea kukukumbusha usisahau kusubscribe na kisha ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara tu tunapozipakia hewani. Nakaribisha kwenye magazeti ya leo na jina langu ni Roda Simba. Basi moja kwa moja tunaanza kwa kuangazia gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi leo katika ukurasa wa mbele, habari kubwa ni JPM nasema Dar haitafungwa kwa sababu ya korona. Ni msimamo wa rais kuhusu ushauri wa kudhibiti maambukizi. Wengine 30 wagundulika kuwa na virusi vya korona. Habari inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Nikiangazia taarifa nyingine, waliokumbwa na mafuriko wilaya ya Moshi walala nje, habari katika ukurasa wa 3. Lakini sekta binafsi yajipanga athari za korona, habari katika ukurasa wa 2. Uanzishaji wa bodi ya wanahabari wa Nukia, habari inapatikana katika ukurasa wa 2. JPM amhamisha katibu mkuu wizara ya afya, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini Dr. Salmin aibuka kidedea uchaguzi mkuu 1990, amteua Dr. Omar Ali Juma, habari inapatikana katika ukurasa wa 7 gazeti hili la Mwananchi. Mtazamaji, basi moja kwa moja kamata nakala yako sasa gazeti hilo kuweza kuyafahamu hayo yote kiundani zaidi. Naangazia gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu leo katika ukurasa wa mbele, habari kubwa ni Magufuli asema hofu ni ugonjwa hatari kuliko korona. Habari inapatikana katika ukurasa wa mbele. Ataka wizara za afya itoe takwimu za wanaopona ili wananchi wajue si kila kifo kinatokana na virusi hivyo. Asema kamwe Dar es Salaam haitafungwa kwa sababu ya korona. Ahimiza njia za asili za kujifukiza. Ataka mashirika ya fedha na kimataifa kusamehe madeni nchi maskini, fedha hizo zipelekwe kwenye mapambano ya korona. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini watoto wadai baba yao ameuza mali zake. Watoto wadai baba yao ameuza mali zao baada ya kukataa kuhudhuria harusi yake. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini polisi anasa mtandao mauaji ya bodaboda. Habari inapatikana katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Mtanzania. Wanaopita Morogoro wote kupimwa korona. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mtanzania. Mtazamaji, basi moja kwa moja kamata nakala yako sasa gazeti hilo kuweza kuyafahamu hayo yote kiundani zaidi. Na kwa sasa naangazia gazeti la Majira ukurasa wa mbele, habari kubwa ni Magufuli atema cheche mapambano ya korona, asema haitofunga Dar, waliopulizia dawa Dar kwenye mabasi wamchefua, akemea upotoshaji, aruhusu ufukizaji dawa, ataka Afrika kusamehewa madeni. Habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Majira. Wagonjwa wa korona nchini wafikia 284. Habari katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Magufuli afanya uteuzi, agusa wizara za afya. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Viongozi wa dini waomba Mungu atuepushe na korona. Habari katika ukurasa wa 6. Mashauri 1519 yasikilizwa kwa mtandao kudhibiti korona. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Rwakatare kuzikwa jijini Dar leo. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini waiba bastola na kuitelekeza polisi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Mtazamaji, basi moja kwa moja kamata nakala yako sasa gazeti hili kuweza kuyafahamu hayo yote kiundani zaidi. Nikiachana na gazeti hili kwa sasa, naangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ni JPM atoa maagizo mazito ya korona, ataka uchunguzi aliyeagiza Dar kunyunyiziwa dawa, atahadharisha matumizi barakoa za nje, aomba WB kusamehe madeni, wagonjwa wapya 30 wabainika. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini Subashi asema Dr. Mengi alipigania uchumi wa viwanda nchini. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe.
Msako kuanza waliopandisha bei ya sukari, habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Usajili mpya wanahabari wanukia, habari inapatikana katika ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe. Lakini Maxime azihofia timu vibonde, habari katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Nipashe. Mtazamaji, basi moja kwa moja kamata nakala yako sasa kuweza kuyafahamu hayo yote kiundani zaidi. Nikiachana na gazeti hili kwa sasa, naangazia gazeti la Uhuru kweli daima, ukurasa wa mbele, habari kubwa ni JPM aanika mbinu kuishinda korona. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Waziri mkuu awashukia wanaouza sukari bei juu, habari katika ukurasa wa 3. Lakini trafiki ruksa kutumia tochi kwa kujificha, habari katika ukurasa wa 5. Wapigwa faini Zanzibar kwa kunawisha watu vitakasa mikono feki, habari katika ukurasa wa 10. Maaskofu mashehe waliombea taifa dhidi ya ugonjwa wa korona, habari inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru kweli daima. Mtazamaji, basi moja kwa moja kamata nakala yako sasa kuweza kuyafahamu hayo yote kwa kina zaidi. Nikiachana na gazeti hilo kwa sasa, naangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika ukurasa wa mbele, habari kubwa ni JPM azungumza mazito vita ya korona, aagiza barakoa za misaada toka nje aagiza barakoa za misaada kutoka nje ya nchi zichunguzwe, asisitiza daa kutofungiwa ndani, aagiza tiba za asili zitumike. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Lakini bajeti ya habari yaongezeka, yajivunia mafanikio, habari katika ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo. EWURA yazungumzia kushuka bei ya mafuta, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Majaliwa ataka waliopandisha bei ya sukari wachukuliwe hatua, habari katika ukurasa wa 4. Viongozi wa dini wamlilia Mungu janga la korona, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mtazamaji, basi kamata nakala yako sasa gazeti hilo kuweza kuyafahamu hayo yote kiundani zaidi. Nikiachana na gazeti hilo kwa sasa, naangazia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari kubwa katika gazeti hili kwa siku ya leo ni ubunge ni balaa, waivuruga CCM, Profesa Kitila adaiwa kumwaga noti Iramba, Dr. Tulia avutiwa pumzi Mbeya. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Mchungaji Rwakatare kuzikwa leo, habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Mgonjwa wa korona mbaroni, habari katika ukurasa wa 3. Lakini polisi domu wamzuia Mbowe, habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. JPM atilia shaka barakoa za nje, aponda upuliziaji dawa, agoma kulifunga jiji la Dar. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Tanzania Daima. Wagonjwa wa korona wafikia 284, habari katika ukurasa wa 2. Baba watoto wagombea mali, habari katika ukurasa wa 3 gazeti la Tanzania Daima. Lakini GSM Yanga kwazidi kunoga, habari inapatikana katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Mtazamaji, basi moja kwa moja kama nakala yako sasa gazeti hilo kuweza kuyafahamu hayo yote kiundani zaidi. Mtazamaji, katika upande wa magazeti katika kurasa za mbele tunakuwa tumetamatisha, na sasa tunageuza magazeti haya katika ukurasa wa nyuma kuweza kuangazia habari za michezo, na naanza kwa kuangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika ukurasa wa nyuma wa habari za michezo, serikali yapunguza makocha wageni. Habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe. Simba yajiweka mguu sawa, habari katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe. Nikiachana na habari hiyo, nikiachana na gazeti hilo la Nipashe kwa sasa naangazia gazeti la Majira ukurasa wa nyuma habari za michezo, Sven aweka wazi makali ya Simba mpya. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Majira. Lakini GSM waeleza sababu za kuongeza mkataba Yanga. Habari katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Majira. Led JD, Corona sio ugonjwa wa kuficha. Habari katika ukurasa wa 22 gazeti hili la Majira. Mtazamaji, basi moja kwa moja kamata gazeti la Majira kuweza kuyafahamu hayo yote kiundani zaidi. Nikiachana na gazeti hilo kwa sasa naangazia gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu katika ukurasa wa nyuma habari za michezo, Morrison Kagere watu wa bungeni. Habari katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mtanzania.
Wabunge wataka wanne tu wa kigeni waanze ligi kuu, habari inapatikana katika ukurasa wa 22. Lakini Diamond Kiba wapongezwa bungeni, habari inapatikana katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Mtanzania. Nikiachana na gazeti hilo kwa sasa, naangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wa nyuma, habari za michezo. Punguzeni wachezaji wa kigeni, Dr. Mwakyembe asema. Lakini habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo. Banda ataka viongozi wa soka kuacha ubinafsi, habari katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo. Riadha taifa kufanyika Agasti 15 hadi 16, habari inapatikana katika ukurasa wa 23. Lakini kiburudani, Flaviana Matata amfunda Zuchu, habari katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mtazamaji, basi kamata nakala yako sasa kuweza kuyafahamu hayo yote kiundani zaidi.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.